Wiki hili tutapitia kampuni zetu mbili hapo CRDB, NMB. Lakini hapo juu kuna general informations, kwa maana ya recommendation zangu kwanza juu ya hizo counters. Utaona current price hii ripoti niliandaa leo asubuhi kwa taarifa za closing price ya juzi ambayo ilikuwa ni 800, lakini leo tuna kama nilivyoripoti CRDB imefungwa 820 na imefika all time high, intraday all time high ya shilingi 840. Lakini the true value ya CRDB NAV, according to the books, vitabu vyake vinatuambia hisa moja ya CRDB ina worth shilingi 911 au 910 hivi, wakati sokoni ina trade kama nilivyosema. Kwa hiyo maana yake inaonyesha hiyo counter ipo undervalued na potential profit ambayo investor anaweza kapata ni around 13.7%, kwa maana shilingi 110 kutoka 800 niliyopiga mahesabu mpaka 910. Hii investor akinunua ana potential anaweza akaipata hii faida kama soko litajicorrect na litakuwa efficient. Upande wa NMB tunaona vile vile juzi soko lilifunga NMB ilikuwa inauzwa shilingi 600 kwa hisa, elfu sita kwa hisa moja, lakini ukipiga mahesabu kwenye vitabu according to quarter one results mpaka mwishoni wa mwezi wa tatu hisa moja ya NMB ina worth shilingi 5485 kama tunavyoona. Ehe, lakini kuna difference ya shilingi 515 hapo kama mnavyoona. Aha, lakini kingine market data. Hizi counters zina market data zipi? Kwanza kitu muhimu sana PE ratio, price earning ratio, kwa maana ya bei ya hisa sokoni ukilinganisha na earnings zake. Earnings zake ni mara ngapi ya bei za hisa sokoni? Yaani hii hisa ina earn mara ngapi ili iweze kukurejeshea bei uwekezaji wako ulionunua sokoni. Kwa hiyo tunaona CRDB ni 3.125 times, maana yake earnings zilizopatikana mwaka kota ya kwanza ukizi annualize kwa mwaka, maana yake itakuhitaji mara tatu ili urejeshe pesa zako kama ukizinunua kwa current market price. Lakini kwa NMB tunaona ni 4.07 times, maana yake utakuhitaji mara nne ili uweze kurejesha pesa zako kwa bei ya soko husika ulionunua siku ya leo.